Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe ameagiza kukamatwa kwa wazazi au walezi ambao wanahusika kwa watoto wao kuwa watoro shuleni. Mkuu huyo wa wilaya ametoa agizo hilo Juni 8 kwenye maadhimisho ya Juma la Elimu kwa halmashauri ya mji wa Handeni na kusema kuwa serikali haiwezi kuacha wazazi kama hao.
Mlezi yoyote na mzazi yoyote yule anayekuwa sababu ya watoto ambao Mheshimiwa Rais ametoa elimu bila malipo wao kuacha kuhudhuria masomo, toeni taarifa kwa watendaji wa kata na vitongoji ili mtendaji huyo akachukue mkondo wa sheria na taarifa zitoke kwa mkurugenzi mara moja zifike ofisi ya mkuu wa wilaya mara moja ili tuweze kuwapeleka katika vyombo vya kisheria. Lakini mtendaji sheria inaruhusu kulishughulikia hili.
Awali akitoa takwimu kwa wanafunzi waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza kwa mwaka 2018, ofisa elimu halmashauri ya mji wa Handeni Omar Mashaka amesema
wanafunzi waliotarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2018 ni 1471, ambao kati yao wavulana 650 na wasichana ni 821. Hii ni sawa na asilimia 94.6. Aidha, wanafunzi 80 sawa na asilimia 5.4 hawakuripoti katika shule za sekondari kutokana na sababu mbalimbali.
Kuhusu uwepo wa changamoto katika idara za elimu, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Twaha Mgaya amesema kuwa serikali kwa kushirikiana na wadau watazifanyia kazi.
Changamoto walizoeleza hatutaungana nazo kuweza kutatuliwa ili waweze kufanya shughuli zao za usimamizi wa elimu kwa ufundishaji na ubora wa madarasa na kadhalika, ili kufikia hilo lengo la namba moja kimkoa.
Juma la elimu katika halmashauri ya mji wa Handeni limeadhimishwa kwa kupewa zawadi mbalimbali shule na wanafunzi waliofanya vizuri katika mitihani yao iliyopita. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa MCL Digital.